يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان.
Au kwamba maulidi yameanzwa na Mashia, yafaa wasokuwa Mashia kuyasoma? Sasa mimi nitaka nikwambie kitu kimoja. Katika Uislamu kheri ni kheri, haangaliwi kheri hii imeanzwa na nani. Nitakupa mfano mimi, kuna kheri Mtume aliikuta. Wajua wewe somo ya Ashura? Ha? Jamanini, napenda munijibu, mkinifanya yao asiyuyu ni mtu shingo umuuma au mwaijua saumu ya Ashura? Saumu ya Ashura walioanza kuifunga ni Mayahudi, na Mayahudi ndio maadui zaidi wa nani? Wa Uislamu. Uislamu ndio Mtume. Lakini walipokuwa hili la kufunga siku ya Ashura ni jambo zuri, Mtume akusema walioanza Mayahudi sitaki, madamu ni jambo zuri la kumshereke. Akawauliza, kwa nini nyinyi mwafunga? Asema twafunga kwamba siku ya leo kulipatikana nusra kubwa, nayo ni kuokolewa Nabii Allahi Musa na nani? Firauni. Akafunga. Mtume akanena, nahnu ahaqu bi Musa minkum, sisi ni bora zaidi kumsherekea Musa kuliko waloanza nani? Mayahudi. Mayahudi na Mashia waovu zaidi Mayahudi. Walo alowaigiza nani? Mtumi. Sisi na mtumi bora nani? Sisi. Ikiwa mtumi ameigiza Mayahudi, je, sisi tukimuigiza mtumi kwa katika kuigiza tuna makosa? Sikiza vizuri hapa. Mtumi amewaigiza Mayahudi katika kusherekea. Je, na sisi tukimuigiza mtumi katika kuigiza tuna makosa? Sisi tumeambiwa tumuigize nani? Sasa mtume amemsherekea Nabii Allah Musa. Je, si kusherekea yeye kuzaliwa makosa? Kama makosa, na tuwe na makosa siku zote.
La, anasema mnajua saumu ya Ashura Mtume ameichukua kwa Mayahudi, na ndiyo maana wao wanachukua maulidi kwa wale marafidha ubaidiyun kufarun fujarun fusaq. Sio kweli, sio kweli kwamba Mtume amechukua saumu ya Ashura kwa Mayahudi. Mtume sallam amechukua saumu ya Ashura kwa Nabii Musa alayhi salam, kalimullah, wa kallama Allahu Musa taklima. Fi sahihain من حديث ابن عباس رضي الله عنهما قال: قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فوجد اليهود صياما يوم عاشوراء. Ibn Abbas radhiallahu anhuma fi sahihain anasema Mtume sallam alipofika Madina aliwapata Mayahudi wanafunga saumu ya Ashura. Mtume akauliza, faqal ma hadha al-yawm alladhi tasumuna, ni siku gani hii mnaoifunga? Faqalu hadha saumun adhim, wa fi riwaya hadha yawmun salihun anja Allahu fihi Musa wa qaumah wa aghraqa fir'auna wa qaumah. Hii ni siku tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Nabii Musa na jamaa zake kutokana na unyanyasaji wa Firaun, na akamgharikisha Firaun na jamaa zake. Halafu akasema fasamahu Musa shukran lillah, akaifunga siku hii Musa kwa ajili ya kumshukuru Allah. Wa nahnu nasumu, na sisi tunafunga. Idhan nani alianzisha saumu hii ya Ashura? Nabii Musa alayhi salam, kwa maneno ya hawa Mayahudi, fasamahu Musa shukran lillah fanahnu nasumu. Mtume ndipo aliposema nahnu ahaqu wa aula bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi na ni aula kumfuata Musa kuliko nyinyi. Idhan Mtume sallam hakuchukua saumu ya Ashura kwa Mayahudi, ameichukua kwa Nabii Musa alayhi salam, kalimullah. Jua ewe Sufi, jua hilo, na twataka uwabainishie wafuasi wako pale pale msikitini kwamba umemkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba amechukua saumu kwa Mayahudi sio kweli, ni urongo. Wabainishie wafuasi wako kwamba umekosea, ufanye tarajo, uelezee sawa sawa kama alivyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Mayahudi wenyewe Wamechukua saumu kwa mtume wao Nabii Musa alayhi salam, na kile aliyemfuata Nabii Musa yuko katika haki. Kwa hiyo sio kweli kwamba Mtume صلى الله عليه وسلم amechukua saumu ya Ashuura kwa Mayahudi. Jua ewe Sufi kama hujui. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe haki tuifuate. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه.